Hujambo, hii ni Pilter Media Africa-Swahili, nami ni nahodha Jabali Odawa Anadawa. Tarehe 5 mwezi wa 6, siku hii ya leo ulimwenguni huwa ni siku ya maadhimisho ya siku ya mazingira ulimwenguni. Hii ni hafla ambayo imekuwa ikizingatiwa tangia mwaka 1973. Mwenyeji wa hafla hii mwaka huu ama host kwa kimombo ni nchi ya Cote d'Ivoire, Afrika Magharibi. Takwimu zinatuonyesha kwamba takriban tani milioni 400 ya plastiki huzalishwa kila mwaka ulimwenguni. Na kati ya plastiki hii takriban asilimia 50 ni aina ya plastiki ambayo inatumika mara moja. Hii ina maana kwamba asilimia kubwa huishia katika mazingira kama taka. Takwimu pia zinatuonyesha kwamba takriban plastiki tani milioni 19 hadi milioni 24 huishia majini kama taka katika njia samahani ambayo haipaswi. Takwimu inaendelea kutuonyesha kwamba vijipande vya plastiki kwa kimombo almaarufu microplastic kwa sasa zinapatikana kwa wingi katika mazingira yetu. Zinapatikana majini, zinapatikana hata katika vyakula tunavyovikula. Na inakisiwa kwamba sisi kama binadamu kwa mwaka tunaingiza takriban vijipande 50,000 vya plastiki hivi. Vijipande 50,000 vya microplastic katika miili yetu. Hii ni kupitia vyakula tunavyovikula, vinywaji, hali kadhalika tunavipumua hewani. Kwa kweli hii ni janga ambayo inaweka afya yetu ulimwenguni katika hali ya hatari. Ukosefu wa mbinu mwafaka ya kushughulikia taka ya plastiki imeleta uchafuzi mkubwa wa mazingira ulimwenguni. Imechangia katika kupanda katika joto ulimwenguni almaarufu global warming, ambayo kwa upande mkubwa imechangia ukame na baadaye ukame hata imeathiri ukuzaji wa vyakula. Vijipande vya plastiki almaarufu microplastic pia kwa upande mwingine umechangia katika kuathiri maisha ya viumbe vya maji na kufanya idadi yao kupungua kwa upande mkubwa. Vijipande vya plastiki hivi pia kwetu binadamu inaleta maradhi mbalimbali hata ikiwemo saratani. Wito inatolewa, uhamasishaji unafanywa kwa serikali zote ulimwenguni, makampuni, washikadau tofauti tofauti wanaoshughulika na uzalishaji wa plastiki kuweka mikakati, kuchukua njia kabambe za kisasa, za kisayansi na kiteknolojia katika kushughulikia plastiki, uzalishaji wake na hata taka za plastiki ili kuiepusha ulimwengu na janga ambalo tayari imelikumba. Kipenzi wa thamani wa Pilter Media Africa-Swahili, ni hayo tu kwa leo.
Nimeonelea ni vyema katika siku hii muhimu nilonge nawe nikujuze mbili moja. Hadi tutapokutana tena, niweke pema moyoni. Mie ni nahodha Jabali Dawa ana dawa.